Allo Koffi Olomide. Bonjour. Je m'appelle Simba Layone. Baba Mobimba ye. Yaani kitu najaribu kusema Koffi, huku kumenuka. Huku kamenuka kabisa, wamesema this country will be disbanded and everybody should go home. Huku kumeharibika kabisa. Sasa unaelewa sisi ni watu ya Congo Forest, tulitokanga Congo Forest hapo kwenyu. Kwa hivyo nimekupigia kama ndugu yangu. Hapana sasa unajua tulikuwa tunatani watauza country watupatie pesa kila mtu share yake aende kwao. Si unaona the country will be disbanded and everybody should go home. Watu kama sisi wenye tulitoka Congo Forest turudi huko. But sasa kumbe pesa yenyewe tulikulia ndani ikaisha. Sahii hata tunakalia deposit. Sasa ndio maana nilikupigia, nikasema muwekane pamoja kama watu ya nyumbani, mtutafutie fare tukuje nyumbani. Sasa hey, hapo ndio shida iko. Kuna hawa ndugu zetu wa Somalia, unajua tumepakana hapa. Walitupeleka Hague, walipeleka kesi ya ICC, wakasema tumejaribu tukaipa maji yao. Unajua tabia yetu, si unaelewa? Sasa wakasema wacha waende watushtaki. Walitushtaki na unajua kesi ikienda ICC ukishindwa ni kunyongwa. Kweli sitaki kunyongwa. Sasa nilikuwa naomba tu kabla waanze kunyongana huku, mimi munitafutie fare nikuje. Si unajua hata mimi sina shida sana, nitarudi Congo Forest nikae huko. Unajua sasa mimi na wanyama wenzangu ni hivyo. Tafadhali sasa wekana pamoja mtutumie fare, kwa sababu unajua mtu akilemewa akipiga simu kwenda nyumbani mnamshughulikia. Hapana. Sasa shida ni kwamba hiyo pesa wakati tulikuwa tunapewa ni mtu mmoja alikuwa anaendea. Sasa wanadhani tulikula sisi wote. Sasa hiyo pesa kumbe ni nchi ilikuwa inauzwa. Hakuna saa hii sisi ni squatter. Tafadhali Mobimba ye, baba Mobimba ye. Yani nasema muangalie vizuri kwa sababu sisi ni kuenda tunaenda. Wakichukua nchi yao sisi tutakuwa na taabu sana. Sawa, Koffi Olomide. A bonjour. La Mabel. Okay.